نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فالعياذ بالله من البدع والضلال، والعياذ بالله من عذاب النار. يقول الله جل وعلا: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Chukua msahafu weka juu. Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki sifa na shukrani kwa kutujalia siha na afya njema mpaka kufikia siku hii ya leo ya Ijumaa, tukiwa leo tunahesabu siku ya 7 ya mwezi wa Rajab, tarehe 7 Rajab 1445 Hijiria, inayoafikiana na tarehe 19 Januari 2023 Miladia, ikiwa tumesaliwa na takriban siku 53 au chini, itategemea na miandamo ya miezi miwili inayokuja. Je, Rajab itaisha na siku 30? Je, Shaabani itakwisha na siku 30? Wa ila tutakuwa tumebakiza siku 51 kama miezi hii miwili itakwisha kwa upungufu. Kwa hivyo tumesaliwa na siku chache kuingia katika mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani. Ni juu yetu kujiandaa kiakili na kiroho namna gani tuukabili mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah siha njema atujalie na atufikishe kuudiriki mwezi wa Ramadhani, atujalie kuyatenda yale yatakayompendeza na atutakabalie yale ambayo tutakuwa tumeyatenda. Ndugu zangu, katika aya tuliyoitanguliza ya Qur'ani, Allah anasema sema, kul, sema, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema waambie hao waja wangu, waite kwamba mimi Mola wao nawaita, enyi waja wangu mlochupa mipaka kwa kuwa na madhambi mengi mabaya makubwa, mmeishatenda mengi katika machafu. Waambie hivi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah. Nataka tukizingatie hichi kipande, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, kwamba Allah mwenyewe ameshaweka tena katangaza kwamba hawa nao wanaji wamefanya israfu. Israfu ni kutumia bila kuchunga mipaka, kutumia kitu bila kuchunga mipaka. Kama ni maji unataka kuosha mikono, Nusu lita inakutosha wewe ukaharibu ndoo nzima ya lita 20, wewe umefanya israfu katika maji. Matumizi randi 200 inakutosha wewe ukasplash 5,000 nzima. Hii ni israfu katika matumizi ya pesa. Kwa hivyo dhambi, ujikute mtu una miaka 30 ulitakuwa uwe na dhambi 6 7, una dhambi zinazidi umri wako, umefanya israfu katika madhambi. Allah anajua hilo, lakini kakuita ya ibadi, ewe mja wangu. Hakukuita we mshenzi we, hakukuita hivyo. We jitu la madhambi, hakukuita hivyo. Na alikuwa anaweza, na haungemuuliza kwa nini Allah kakuita kwa jina baya hivi, usingeweza kumuuliza kwa sababu mwenyewe tangia hapo ni mbaya. Lakini Allah hakutumia wito mbaya kuwaita watu wanaomfanyia yeye mabaya au waliofanya mabaya. Hakutumia hivyo kwamba inna Allaha la yuayyiru, Allah hatayarishi, hafedheheshi, hadhalilishi, hatukani, bali llahu yughayyir, Allah anabadili. Ulikuwa mbaya, anakubadili unakuwa mzuri. Ulikuwa muovu, Allah anakubadili unakuwa mwema. Hii ndio kazi anayoifanya Allah. Ye ndo anayekutakia pepo. Ye Allah ndo anayekuumbia moto na anatuhofisha na kutuogopesha nao. Anatuambia habari za moto ulivyokuwa mbaya, ni yeye Allah. Sisi tunatakiwa kujifunza leo katika zama zetu hizi ambazo walillahi alhamdu kuipata elimu limekuwa ni jambo rahisi mno na jepesi. Hata wakati mwingine haihitaji hata kusafiri kwenda mbali ili mtu ukawe msomi. Wasomi wamekuwa wengi sana sana sana, mpaka inafika zama mtu kwa usomi alionao anajihisi kwamba ashabinafsishiwa dini ni ya kwake, yeye anajiona ndo mwenye kiherehere sana na dini, mpaka anadhania yeye ndio mtu pekee wa kuweza kuwaonesha watu pepo ni ipi, moto ni upi, hapa ndo kwenye pepo, hapa ni kwenye moto. Anajihisi hivyo mtu. Kwa hivyo akipanda eneo kama hili la mimbar, anataka kuongea kama hakimu na si kuongea kama mwalimu, kuwafundisha watu. Anataka kuwahukumu watu. Inafikia hatua mtu mpaka anatoa laana kwa watu, kisa wamefanya dhambi, walaaniwe. Usiwahukumu watu, wafundishe watu, waelekeze watu kwamba hili ni baya, zuri lilikuwa ni hili, hii ni njia mbaya isipitwe, nzuri ni hii, ndio yenye uokovu. Kuwa mwalimu usiwe hakimu. Hii ndio ilikuwa au ndio title, kichwa cha maudhui yetu. Jifunze kuwa mwalimu, usiwe hakimu. Tangia hapo huna pepo wala moto ya kuwapatia watu. Mwisho wa siku, wale unaowaelekeza kwa matusi, kwa kuwa na wao ni viumbe huru na huna hata mamlaka ya kumzaba mtu kofi hata akikosea mbele yako, wanaweza wakaingiwa na kiburi wakafanya yale wanayoyafanya kwa inda na inadi, kusudi na dharau, tuone utawafanya nini. Watu hufikia kufanya hivyo. Basi unapokataza jambo usiwe mwingi wa matusi na laana. Alifanya jambo kama hilo Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Alifanyiwa jambo ambalo linaudhi, linaumiza, aliumizwa hasa, alijeruhiwa, akakasirika. Na katika aloyasema alisema, kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum au shajju rasulahum au kama qala sallallahu alayhi wasallam, watafikiaje watu kwenye mafanikio? Itakuwaje watu kama hawa wafanikiwe, wafaulu, watu ambao wamempasua, wamemjeruhi mtume wao namna hii? Katika riwaya nyingine, alipofanyiwa jambo hili, aliinua mikono kwenye swala ya fajri au kwenye swala alizokuwa akiziswali, akawa akiomba dua, Allahumma al'an fulani wa fulani wa fulani wa fulani, Mwenyezi Mungu mlaani fulani, mlaani fulani, mlaani fulani. Tukio hili likamfanya Allah amwambie, akashusha aya tunaisoma, laisa laka minal amri shay'un, Si juu yako wewe chochote katika mambo hayo, hayakuhusu. Mtume anaambiwa hayamuhusu, hayakuhusu wewe kuwalaani watu hao, si juu yako. Au yatuba Allahu alaihim au yuadhibahum, Allah akipenda anaweza akawasamehe wakaongoka, au akawaadhibu ikiwa watakufa bila kuongoka. Kwa hivyo usiwalaani, kama vile Mwenyezi Mungu alitaka kumwambia hivyo mtume wake, usiwalaani watu. Sasa wacha nikulete kwamba tukio hili lilitokea mwaka wa 3 Hijria katika vita vya Uhud. Wale ambao mtume alisema walaaniwe walioshiriki vita dhidi yake katika Uhud, baadaye walikuja kusilimu, wakitajwa leo tunasema radhiallahu anhu. Kama wangelaaniwa ingekuwaje? Walipokuja kusilimu waliingia katika jeshi la Kiislamu, wanapewa majina, akitajwa fulani bin fulani tunasema Asadullahi al-Ghalib, simba wa Allah mshindi, Khalid bin Walid. Katika waliokuwa kwenye kikosi kilichomvunja mtume meno alikuwemo yeye. Kama laana ingempokea ingekuwaje? Baada ya vita hivi aliposilimu hakushiriki vita isipokuwa alishinda upande wa Waislamu. Angelaaniwa, mnadhani ingekuwaje? Kumbe Muislamu unapomuona mtu kwenye makosa, kuwa mwalimu kwake, mwelekeze kwamba haya ni makosa, usahihi ni huu. Usiwe hakimu wa kumkatia laana. Laana maana yake ni kufukuzwa na kuondoshwa kwenye rehma za Allah. Wewe unamfukuza mja wa Allah kwenye rehma za Allah, wakati Allah ashasema la taqnatu min rahmatillah, we nani? Kwa hivyo tunakusudia katika nukta hizi chache, dakika hizi chache tulizonazo, kuainisha namna ambavyo Mtume alitaamali na watu waliokosea, iwe ni kabla ya laisa laka min al-amri shay au baada ya hapo. Baada ya kuambiwa laisa laka min al-amri shay, alitaamali vipi na watu waliokosea? Kwamba watu walikuwa wakikosea wanaonekana ni uchafu mbele ya Mtume, wasije wasisogee tena, hawahitajiki, hawana haja na nafasi ya kuwa tena katika safu za Waislamu, basi walaaniwe? Hapana. Yeye alikuwa ni mwalimu, akiwaona watu kwenye makosa anawaambia hili ni kosa. Hakuwa hakimu wa kuwakatia mstari kwamba kuanzia sasa wewe si katika. Hadithi yetu ya kwanza ni hadithi ya Abu Waqid al-Laythi, ipo kwa Imamu Tirmidhi, ipo kwa Imamu Ahmad na ipo katika vitabu vingine vya hadithi. Abu Waqid al-Laythi anasimulia kisa kilichotokea miaka kadhaa, yaani Uislamu ushakaa, Mtume akakusanya jeshi linasemekana la watu 10,000, watu 10,000, akaelekea nao Maka, akaenda kufanya fathu Maka, akauteka mji wa Maka na kuufanya na wenyewe kuwa ni sehemu chini ya himaya yake. Ametoka na watu 10,000 na hakupigana vita. Makuraishi mwaka huu walijiona sisi hatuna lolote la kupambana na huu bwana, kwa hivyo walisalimu amri, wakasilimu watu ulufu wa alafu, maelfu ya watu wakasilimu wakaingia. Kwa hivyo wale maelfu walosilimu wakajumuishwa katika ile 10,000, wakawa 10,000 na wakatoka hapo wakaelekea sehemu inayoitwa Hunain. Wakati wakiwa njiani, kuna riwaya moja inasema walipokwenda katika hii vita ya Hunain, sahaba aligeuka nyuma, anaangalia lile jeshi, hamuoni mtu wa mwisho, anaona vumbi tu. Akasema, vita hii ya leo tunayokwenda kupigana kwa wingi huu tulionao hatushindi. Kwamba walikuwa wengi kweli kweli, lakini katika wale wengi kweli kweli kuna ambao walikuwa wanamjua Mwenyezi Mungu vilivyo, na kuna wengine ndio kwanza walikuwa wageni, ndio wanasilimu, Mtume kawakusanya, ndio kwanza wapya katika dini, Mtume kawakusanya kwenye safu, akawatia kwenye jeshi. Sasa Abu Waqid anasimulia kilichotokea hapo, anasema kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila Hunain, tulitoka pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuelekea katika eneo la Hunain. Wa nahnu hudathau ahdin bikufr, zama hizo sisi tukiwa wageni wapya kwenye Uislamu, ndo kwanza tumetoka kwenye ukafiri, wageni ndo kwanza wageni kutoka kwenye ukafiri tumeingia kwenye Uislamu. Basi tulikwenda na Mtume katika eneo la Hunain. Tulipofika pahala, Tukaona lilmushrikina sidratun yakufuna indaha wa yanutuna alaiha aslihatahum, tukaona makafiri washirikina wana mti mkubwa ambao wanatundika silaha zao wakiomba baraka kutoka kwenye mti ule. Wanazitundika silaha zao, mishale, mikuki, pinde zile, mapanga wanaweka pale, kisha wanaomba baraka kutoka kwenye mti ule kwamba wapate ushindi katika vita kutokana na baraka ambazo mti ule utawapatia, kwamba walikuwa wanalia kwenye ule mti utoe baraka, uzibariki silaha zao. Kisa hichi anakisimulia, anasema masahaba walipokumbuka habari hii wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, ij'al lana dhata anwaqin kama lahum dhatu anwaq, na si tunaomba ututafutie kitu, iwe ni mti au kitu kingine ambacho tutatundika na sisi silaha zetu, tuombe baraka kutoka kwenye kitu kile, silaha zetu zibarikiwe, huku kwenye vita tunapoenda na sisi tupate ushindi. Mtume akashtuka, tena sio kushtuka tu, akakasirika, akapiga kelele. Kwenye riwaya moja akasema subhanallah, na riwaya nyingine alisema Allahu akbar, kama vile atakwambia jamani, mambo gani hayo mnasema? Akasema subhanallah au Allahu akbar, innaha sunanu qultum. Sasa naona hizi ni zile nyenendo, sunna hii ambayo mnaisema kama walivyosema wenzenu, bali kanukuu hivyo hivyo, innaha sunanu qultum kama qalat banu israila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, kwamba wana wa Israeli wakati wanakimbizwa na Firaun, Musa Allah anasema, Allah alimwambia fadrib lahum tariqatan fil bahri yabasa, kwenda nao upande wa baharini. Akaelekea upande wa baharini, bahari nyekundu. Wanaona kwamba hapa tumefika baharini, bali wanamwambia Musa, mbona unatuleta kwenye maji? Ona adui yule, inna la mudrakun, tutakutwa hapa, tutafikiwa. Musa anaambia hapana, Allah yuko na sisi, atatuokoa. Wanasikia kauli ya Musa kwamba atakayewaokoa ni nani? Allah. Allah akamwambia Musa, piga fimbo kwenye bahari. Akapiga, bahari ikapasuka, ikasimama upande na upande kama jabali mbili, katikati kukapatikana njia. Kitu cha ajabu ambacho kwa jicho la kawaida unaweza ukadhani ni mazingaombwe, lakini ni kitu unakiona, unakigusa. Wanapita kwenye ardhi baada ya maji kupasuka, wanashuhudia kwamba yule Mungu wa Musa anatuokoa. Walipovuka tu upande wa pili, wakamshirikisha huyu Mungu aliyewaokoa. Tena walimuomba Musa ndo awafanyie sanamu waliabudu. Baada ya Mungu wa kweli kuwaokoa, wakataka masanamu. Musa akamwambia msifanye hivyo, innakum qaumun tajhalun, huo ni ujinga bwana. Yupo Allah aliyekuokoa, mtaka kuabudu masanamu? Tulieni hapa nakuja. Akaenda kwenye miqati Samiri akawatengenezea masanamu. Sasa Mtume anawakumbusha watu wake, msiseme kama wana wa Israeli walivyosema. Walimwambia Musa, tuwekee masanamu kama washirikina wana wao walipokuwa na masanamu, wakati waishashuhudia kwamba anayeokoa ni nani? Ni Allah. Nyinyi muelewe kwamba baraka zinatoka kwa Allah, sio kwenye miti. Ombeni baraka kwa Allah. Hili ni jambo la kishirikina. Lakini jambo hili la kishirikina, pamoja na kusemwa na masahaba kumwomba Mtume awafanyie, awape idhini ya kufanya shirki, hakusema ala, kumbe nyinyi bado mna akili za kishirikina. Wewe na wewe mwenye akili hizo tokeni kwenye jeshi. Hakuwafukuza, bali aliwafundisha. Aliwafundisha kwamba baraka za kweli anazileta ni Allah. Makaburi, sijui mapango, sijui miti mikubwa mikubwa kama ile mibuyu na miti mingine, haina chochote ile, zile ni itikadi za kishirikina tu. Lakini nukta yetu ni namna gani Mtume alitaamali na watu ambao wanatamani kufanya shirki, wanadhani kwamba shirki ina nafasi baada ya mtu kuwa Muislamu. Namna gani alitaamali nao? Hakuwalaani, hakuwatukana, hakuwafukuza. Basi na wewe pamoja na kiu ulionao ya kuwafukuza watu, Usijipe mamlaka ya kuwa hakimu, baki kuwa mwalimu, wafundishe watu. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni hadithi inasimuliwa na sahaba anaitwa Imran ibn al-Husayn. Imran ibn al-Husayn anasimulia, anasema kwamba Mtume alikaa pahala, wakawa wamekusanyika naye masahaba. Alipopiga jicho Mtume akaona kwenye mkono wa sahaba mmoja kuna kikuku au bangili la shaba. Bangili Kiswahili chetu sisi tunaita hereni, nini kikomo. Amevaa mtu kikomo kilichotengenezwa na shaba, na mwanaume havai kikomo. Ukivaa kitu mkononi ni saa kama hivi. Kuna wengine mnavaa vishangashanga, utafikiri mwanaume havai kitu isipokuwa saa mkononi, kwenye kidole pete, basi. Mwanaume havai hata cheni. Kuna watu mwanaume kavaa cheni, usipandishe mashati. Kuna watu wanavaa hivyo cheni mwanaume. Ukivaa kitu mkononi iwe saa basi. Kwa hivyo Mtume alipoona akaangalia, ma hadha, akamuuliza yule sahaba, we nini hicho? Kitu gani umevaa? Yule sahaba akamwambia, mina alwahina, hili sio pambo ya Rasulullah, hichi nimekivaa kwa ajili ya kunikinga na maradhi. Sio minalwahina, hichi nimekivaa kinanikinga na maradhi. Mtume akamwambia inziha, tena kwa hasira, inziha, vua vua, toa hicho. Fa innaha la taziduka illa wahna, ukiwa na hichi mkononi kwa akida hiyo ulionayo, kwa itikadi hiyo ulionayo, kitakuzidishia unyonge tu. Utakaa wewe unadhania hichi ndio kinachokukinga na si Mwenyezi Mungu. Toa hicho, vua. Kisha akamfundisha akamwambia, fa innaka law mutta wa hiya alaika ma aflahta abada, na kuhakikishia ikitokea ukafa na hichi kipo, manake unapovaa kitu kukinga balaa maradhi yasikujie, manake ni nini kwa lugha fupi? Hirizi. Kuweka hirizi ni shirki. Ukifa na hichi kipo kwako, kwamba umekufa umevaa hirizi, ma aflahta abada, milele hutofaulu, kwamba wewe utakuwa umekufa mushrik, unakwenda motoni. Angalia lakini alipomfundisha taratibu, maskini, mpaka mtu akaelewa akavua. Akumwambia wewe mushrik, wewe vua, angalia mimi hakufanya hivi. Wewe sahaba gani wewe, mtu uko na mimi mtume wako unafanya shirki? Hakuja hivyo, hakufanya hivyo. Na tuelewe, hakuna kitu nambari moja kinachohesabika ni dhambi, dhambi kubwa namba 1 kama shirki. Hakuna dhambi kubwa kama shirki. Yaani katika dunia ya dhambi moja shirki, nyingine zinakuja mpaka tufikie kuwalaani watu, kuwatukana watu, kuwaelekeza kwa matusi na kashfa na dharau. Ni kipi kikubwa atakuwa amekifanya kinachozidi ushirikina? Kuwa mwalimu, usiwe hakimu kwa watu. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Katika imani, kiu tulionayo ya kutaka kuwaongoa watu isitutoe katika misingi ya namna ya kuwaongoza watu. Tunajua katika ile kiu tulionao ya kutaka kuwaongoza watu, huwa kuna watu wanafikia hatua ya kutaka kuwadanganya, hata wakati mwingine kuwadanganya Waislamu. Mtu anaona ili niwaongoze watu waingie kwenye kuswali, wacha niwapige kisa. Kwa hivyo anawapiga kisa cha uongo kuhusu masala ya kuacha swala, Akidhania hichi ndio kinawavutia kwenye nini, kwenye kuja kuswali. Wala haina haja ya kuongea uongo kwa sababu una kiu ya kuwaleta watu kwenye dini. Uislamu umejitosha, umejitosheleza. Yaani Allah vile alivyoizungumzia pepo na kwamba amewaandalia watu gani, inakutosha wewe kuwahadithia watu mazuri ya pepo na vinavyowaingiza katika pepo, inatosha. Vile moto ulivyo na Allah ameusifu na hakuna anayeweza kujua. Hii ni alamul ghaib. Masala ya pepo na moto ni ulimwengu wa ghaibu huu, mpaka sisi tunafahamu vipo vipoje, ni vile Allah na mtume walivyovisimulia. Tosha wewe kuchukua maelezo ya Allah na ya mtume ukawaambia watu moto uko hivi bwana, ni mkali uko hivi, na wanaoingia humu ni watu kadhaa. Hakuna haja ya kuwadanganya watu ili waache kibaya wanachokifanya au waje kufanya mazuri wanayoweza kuyafanya kwenda peponi au kukwepa moto. Basi ikiwa hatuwezi kudanganya kwa lengo hili, unawatukania nini watu? Sikia, siku moja aliletwa mtu sahaba, na nimesema tunaangalia taamuli ya mtume na masahaba kwa wakosaji. Aliletwa mtu mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amelewa. Utiya nabiyu sallallahu alayhi wasallam birajulin sakran, aliletewa mtume sallallahu alayhi wasallam au aliletwa kwa mtume mtu mlevi, kaja analewa, kawa amelewa kabisa. Mtume kahakikisha huyu mlevi. Mtume akasema mfanyieni haki, mpigeni huyu kama adhabu. Sahaba anasemaje? Faminna dharibu biyadihi, alipoamrisha mtume huyu mtu apigwe, katika sisi masahaba kuna walosimama wakamzaba kwa mikono, vibao, ngumi. Kuna ambao walivua viatu wakampiga kwa viatu. Kuna ambao walishika nguo kama kilemba au kitu chochote alichokuwa nacho kama nguo akampiga kwa. Hapakuwa namna maalumu, ilikuwa ni kama taaziri, kwa sababu taaziri ndio inakuwa ni adhabu, haina namna au kiwango maalum. Kwa hivyo wako katika sisi walompiga hivyo. Mtume alipokinai kwamba sasa hapa ameshika adhabu, sema mwacheni, wakamwacha yule bwana akasimama na pombe zake akaondoka. Wakakaa siku mbili, akakamatwa tena amelewa, wakamleta kwa Mtume. Ya Rasulullah, yule bwana alirudia, kumbe hakukoma. Mtume akasema pigeni. Hii safari ya pili sasa. Mtu alikuwa anapiga kofi anasema lione vile alikomi lilevi, wewe umeona umekosa, yani maneno ya kashfa, umekosa vinywaji vyote zaidi ya pombe kupiga matusi nini. Mtume akamwambia kama ni hivyo mwacheni, kama ndo hivyo mwacheni. La takulu hadha, msiseme hivyo. Kisha akasema la tuinu shaitana ala akhikum. Katika riwaya nyingine, la takunu auna shaitani ala akhikum, mwacheni msije mkasema hivyo, isije ikatokea mkawa nyinyi ni wasaidizi wa shaitani dhidi ya huyu ndugu yenu, kwamba maneno machafu mnayoyafanya mnayoyasema dhidi yake yanaweza yakamtia hasira, akaona wewe unayemtukana nani sasa, pesa yangu takwenda kunywa nione utanipeleka wapi. Mtamfanya shaitani amtie kibri, aache sasa kusikiliza, kuelewa nasaha, akachopee na kuzamia katika machafu. Unapowaelekeza watu usiwe tharthar na mdomo mchafu, waelekeze watu kwa kauli nzuri, kwa sababu kwako wewe ni kuwa mwalimu kuwafunza watu na si kuwa hakimu kwa hukumu watu. Hii ndiyo maana tukachagua kuwa mwalimu usiwe hakimu, kwamba na kiu tulionayo ya kuwaona watu wanasimama vizuri kwenye dini isifikie hatua tukatumia ndimi zetu vibaya dhidi yao. Allah katika Qur'ani Suratul Nisa bila shaka anawakumbusha watu, anawaambia kadhalikum kuntum min qabl famanna Allahu alaykum, hata nyinyi wakati mwingine mlikuwa hivyo, Allah akakuongozeni tu nyinyi mkapata neema yake, mmeiona haki. Anawaambia masahaba ambao wao walikuwa ni makafiri washirikina, tena huenda wao walikuwa katika ukafiri ni wabaya zaidi, kwamba mnapopita mnakwenda kwenye jihadi mkakutana na watu, kundi la watu au mtu Akakutoleeni salamu, msije mkajifanya huyu ni Muislamu au ni kafiri anaogopa tusimpige vita ndo anajifanya kutoa salamu. Msiwe hivyo. Akikutoleeni mtu salamu itikeni na mumhesabu, maadamu katoa salamu ni Muislamu. Ndo anasema kadhalikum kuntum min qabli, hivyo hivyo na nyinyi mlikuwa si Waislamu, ikaingizwa nuru ya Uislamu katika nafsi zenu mkasilimu. Msijifanye mnaukoni Uislamu, si milki yenu kwamba itabaki kwenu tu. Nuru inaweza ikaja kwa wengine wengi wakasilimu na wao wakawa wazuri kama au zaidi yenu. Basi ukijiona wewe umeongoka, waombee watu uongofu, usiwahukumu, hasa usiwalaani watu. Si juu yetu sisi kutoa maneno ya laana kwa watu vyovyote zitakavyofikia dhambi zao. Mwenyezi Mungu tangia hapo hajawahi kuufunga. Hakuna katika historia ya Uislamu mtu aliyetubia kwa Allah, Allah akasema wewe ushafanya dhambi nyingi, toba yako sitaki. Hakuna. Kilichochungwa tu ni muda wa kutubia. Alikuwa hajafikia mwisho wa muda wake wa maisha, au jua halijatoka magharibi kwenda mashariki. Basi mlango wa toba uko wazi. Tunacho kisa kwenye hadithi sahihi kwamba mtu aliua watu 99, akaenda kumuuliza mtu katika watu waliodhaniwa ni wasomi, mimi nishaua watu 99, unapata namna yoyote ya kunielekeza kwamba nitatubia? Yule mtu akamwambia 99, 99 unataka kutubia? Hakuna toba kwako wewe. Akamkata kichwa na yule akaeneza 100. Alafu akamfuata mtu msomi kweli, si anayedhaniwa sasa, msomi kabisa. Mimi nimeua watu 100, naweza kutubia? Ambia ndio. Na nani atakayekuzuia wewe na toba ya Mola wako? Sema tu umeshaishi katika mji ambao unakushawishi kufanya machafu, toka katika mji huu nenda katika mji mwingine. Almuhimu kwamba mlango wa toba kwa mja upo maadamu jua halijatoka magharibi kwenda mashariki. Basi usimkatie mtu tamaa ati kwa madhambi anayofanya la'natullahi alayhi. Maadamu yuko hai usimlani. Hata hawa ambao wakitajwa tunasema radhiyallahu anhum, wana historia chafu. Kuwa mwalimu usiwe hakimu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa abdika wa rasulika wa alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa ahlik al-kufra wal mubtada'ata wal mushrikin. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibatin nadama innaka sami'un qaribun mujibu da'awat. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfat 'ayn وأصلح لنا شؤوننا كلها لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا.